Okay. Leo Mr. Simulizi hapa nimeamua ni kusogezee video ambayo pia inakuwa inaonyesha mateso ya kuzimu. Naamini ushe kusikia neno kuzimu, ushe kusikia kuzimu kuna mateso na ukawaza hao mateso yakoje. Hebu tazama video hii ni jinsi gani pia muonekano wa kuzimu utakavyokuwa, lakini mateso ambayo yatapatikana huko mamilioni kwa mabilioni ambao watu watakuwa wanakitupwa huko. Ni mateso tu. Unawaona hapo ni miongoni mwa watendakazi wa shetani. Sasa kwa wewe ambao uliamua kutenda dhambi, hicho ndicho ambacho utakuwa unakipata ama ndicho fungu lako litakavyostahili kuwepo. Ni mateso makali, lakini pia ni miongoni mwa video kwa baadhi ya watu pia huenda ikawatisha kidogo, lakini pia ndio uhalisia. Kwa hiyo unapotishika ujue kabisa kwamba pia mateso yapo haya. Kama unaogopa kuiangalia kwenye video kama hivi, usipoamua kuchagua njia sahihi, huenda pia ukayaona live, inatisha sana. Kwa hiyo tufanye uamuzi leo tukiwa wazima, tukiwa hai, tuna uwezo wa kuchagua sehemu gani ambayo tunahitaji tuweze kwenda, ambapo pia tukimaliza maisha yetu ya hapa duniani. Hebu tazama pia, utakuwa na maoni yako na unaweza ukaniachie chini hapo, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya kwetu ya Mr. Simulizi. Amani ya Kristo iwe na wewe, ubarikiwe sana. Mr. Simulizi hapa.
Shall be weeping and gnashing of teeth. And they were cast into the lake of fire, whose names were not written in the Lamb's book of life. And the smoke of their